Kuwakumbusha.
I'm here to remind you.
Mtu anaweza ona ni kama yuko namchosha na maneno,
People might think that I'm getting them tired because of words I say.
lakini kuna siku utakumbuka kama haya maneno yalikuwa ya maana.
But there's a day you remember that my words were important.
Kama hauna Biblia, uiweke kwa programu yako, ni ya maana.
If you don't have a Bible, put that in your program. It's very important.
Wengine wanasema niko na Biblia yangu kwa simu.
Others say I have a Bible in my phone.
Wakati tunasafiri kwenda kwa nchi zingine,
When we travel going to different countries,
kuna wakati tunawaka na save ticket yetu kwa simu,
we save our tickets in our phones.
na tunapofika pale kwa kuonesha ticket,
And when we get where we give our tickets,
kama network ni mbaya, simu inakataaka kufunguka.
if the network is bad and the phone will not work,
Kwa hivyo kama haitafunguka, inamaanisha hata kama Biblia yako kwa simu
then if it doesn't work, it means even if your Bible is on your phone, you will not be able to read it.
hautaweza kuisoma. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama hauna na Biblia, nunua Biblia, itakusaidia.
If you don't have a Bible, please buy a Bible to help you.
Na Bwana atatubariki.
And God will bless you.
Tusimame kwa kumheshimu Mungu.
Let's all stand to respect God.
Kwa wale wako na Biblia, tutasoma katika kitabu cha Mathayo.
For those of Bibles, we'll turn to the book of Matthew
Tutasoma Mathayo 25, 25.
24, 25,
Tutasoma 1 mpaka 13.
1 to 13.
Wale wako na Biblia ya English watafuatilia tu.
She will read in Swahili, and whoever has an English Bible, please do read for yourself.
Amen. Na Bwana atatubariki.
And God will bless you.
Tasoma katika jina la Yesu.
We'll read in the name of Jesus.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, aya bwana harusi, tokeni twende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao waliokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Haleluya.
Amen.
Topic ya neno,
The topic of today,
kesheni kwa maana hamjue siku wala saa.
that shall not sleep, for you don't know the time or the hour.
Tunasoma maandiko hapa katika kitabu cha Mathayo.
We are reading the word from the book of Matthew.
Tunasoma habari ya hao wanawali 10.
We are getting news from 10 women.
Maandiko yanasema kulikuwa watano walikuwa wenye busara
Out of the 10 women, 5 were wise.
na hao watano walikuwa wapumbavu.
The rest of the 5 were foolish.
Hao wenye busara watano walichukua mafuta katika taa zao na wakachukua pia mafuta ya akiba.
5 who were wise took oil for their lamps, and they took excess oil.
Na wale ambao walikuwa ni wapumbavu, mafuta ilikuwa tu katika taa zao,
And for those who are foolish, they only had oil in their lamp.
hawakujua kama inaweza kuisha, watahitaji ingine baadaye.
They didn't take oil for reserve.
Maandiko yanasema walikaa wakiwa wanamngoja bwana harusi,
And the Bible says they sat waiting for the bridegroom.
na bwana harusi akakawia.
And the bride took long to come.
Na bwana harusi alipokawia, Biblia inasema walishikwa na usingizi,
And when the bride took longer to come, and the Bible says that they fell asleep.
walisinzia, walichoka, wakalala.
They slept. They were tired. They slept.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mafuta yanawakilisha nguvu za Roho Mtakatifu.
They all represent the power of the Holy Spirit.
Mafuta katika maisha ya Mkristo
The oil in the life of Christians
inawakilisha nguvu za Roho Mtakatifu.
represent the power of the Holy Spirit.
Hizi kundi za watu wawili ambao tunaongelea
The group of 10 people that we're talking about,
walikuwa wote Wakristo.
they were all Christians.
Waliombewa, wakawekelewa mikono, wakajazwa Roho wa Mungu na wakaendelea na Ukristo wao.
They were prayed for and lay hands on them, and they were filled with the Holy Spirit. And they continued with their Christianity.
Hao watano ambao Biblia inasema walikuwa werevu,
And the rest of the five that were described by the Bible to be wise,
walipopokea yule Roho Mtakatifu hawakusimamia hapo.
when they received the Holy Spirit, they did not stop there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Walipojazwa huyo Roho Mtakatifu hawakusimamia hapo.
When they were filled with the Holy Spirit, they did not stop there.
Walimpatia huyo Roho nafasi
They gave the Spirit space in their lives
katika maisha yao ili aweze kuwaongoza, ili aweze kuwasaidia, ili aweze kuwaonyesha njia, ili aweze kuwafundisha jinsi wataendelea kukomaa katika kumtumikia Bwana.
so they could lead them, so they could help them, so they could show them of the way, so they could teach them how to grow in working for God.
Walitambua ya kuwa bila huyo Roho Mtakatifu hawawezi fanya chochote.
They knew that without the Holy Spirit, they will not be able to do anything.
Walitambua kama bila Roho Mtakatifu
They knew, but without the help of the Holy Spirit, they won't have the power to proceed working for God.
hawatakuwa na nguvu ya kuendelea kumtumikia Bwana. Kwa hivyo walinyenyekea, wakajiachilia, wakasema tuko tayari, Roho wa Bwana atutumie, Roho wa Bwana atufundishe jinsi tutaishi katika Ukristo, jinsi tutakuwa Wakristo wa aina gani, jinsi tutakaa na Wakristo wengine, jinsi tutafanya kazi ya Bwana.
So they humbled themselves and they released themselves. And they said, we are ready. The Holy Spirit to use us. Holy Spirit to teach us how we live in Christianity. What kind of Christians will be. How we will live with other Christians. How we will work for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Naye Roho wa Mungu aliendelea kuwaongoza, Roho wa Mungu aliendelea kuwafunza, Roho wa Mungu aliendelea kuwasaidia.
And the Spirit of God led them. And the Holy Spirit got them. The Holy Spirit continued helping them.
Hawa watano wenye busara hawakuwa wamefungwa na jambo lolote,
The five who were wise, they were not tangled by anything.
hawakuwa wamefungwa na dini yoyote, hawakuwa wamefungwa na mila yoyote.
They were not held back by religion. They were not held back by tradition.
Walikuwa wanajiachilia wakihitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu.
They left themselves loose, seeking the guidance of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hiyo ndio hiyo nguvu ya ziada, hiyo ndio hiyo mafuta ya ziada walikuwa nayo, ndiyo ile iliwawezesha kutaka kuhitaji msaada kwa Roho Mtakatifu, kuhitaji kuongozwa, kuhitaji kufunzwa
And that's the extra power. And that's the excess oil that they had on the side. That's what helped them to seek help from the Holy Spirit. To seek help. To seek assistance.
ili wakamjue Mungu zaidi.
So they will know God more.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Hawa wengine ambao Biblia inasema ni watano ambao ni wapumbavu,
There are other five described as foolish by the Bible.
walipoombewa, walipookoka, waliona sasa tumemaliza kila kitu, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
When they were prayed for, when they got saved, they saw it was the end of everything. I'm saved. God is Jesus.
Walibaki tu na ushuhuda.
And they had a testimony.
Kuna Wakristo wameshabaki tu na ushuhuda.
And there are Christians who just have a testimony.
Mimi nimeokoka 40 years, mimi nimeokoka 50 years, mimi nimeokoka 20 years.
I'm saved 40 years. I'm saved for 50 years. I've been saved for 20 years.
Wako na ushuhuda, watakuambia vile wameokoka miaka mingi.
They do have a testimony. They can tell you about the salvation.
Mimi nilikuwa mwimbaji mzuri, mimi nilikuwa mcheza vyombo vizuri, mimi nilikuwa nahubiri sana, mimi nilikuwa mwinjilisti mzuri.
I've been a singer. I used to play instruments. I used to preach a lot. I used to be an evangelist.
Ni Wakristo waliombewa, ni Wakristo walijaza Roho, lakini saa hii wanapotoa ushuhuda, wanatoa ule ushuhuda wa kale.
The Christians were paid for, and they were filled by the Holy Spirit. But now when they testify, they only speak about the old testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mafuta yao iliisha.
The oil was gone.
Zile nguvu za Roho Mtakatifu walikuwa wamejazwa ziliisha.
The power of the Holy Spirit that they were filled initially was gone.
Ile mafuta ilikauka.
The oil was gone.
Hawawezi kuimba tena, hawawezi kuwa maasha tena, kutoa sadaka inakuwa shida, kutembelea wagonjwa hawawezi, kuonywa wakionywa wanakasirika.
They cannot sing no more. They can't be ushers no more. They don't give anymore. Visiting the sick is a problem. They cannot be advised.
Wamebaki tu Wakristo wale normal.
They are only Christians described as normal.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wamebaki Wakristo wa kawaida
They are only normal Christians
ambao kuja kuingia kanisani kuketi na kutoka kwenda, dhamiri haziwahukumu, wanaona wako sawa.
For them coming to church, sitting and going back home, they have no conscience. They see it as okay.
Ambao kwenda kutembelea mtu akiwa na msiba
And when you go see somebody who has an issue, it doesn't tell them anything.
haiwaambii kitu, hawaoni kani ya maana.
They don't see that as important.
Kwenda kutembelea walio wagonjwa hawaoni kama ni kazi yao, ile wanajua ni kazi ya pasta.
Visiting the sick, they don't see that as their work. That's the job of the pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God.
Bwana harusi anakuja.
The bridegroom is coming.
Tuliambiwa tena hapa wiki iliyopita,
We were told initially last week,
bwana harusi anakuja.
the bridegroom is coming.
Haijalishi atachukua miaka 100,
Doesn't matter how long it's going to take.
haijalishi atachukua miaka 200.
Doesn't matter if it's going to take 200 years.
Ujumbe ni kwamba kanisa la Bwana, bwana harusi anakuja.
The gospel is the Church of Christ, Jesus is coming.
Hawa watano wapumbavu walilala, walisinzia, wakaona wako sawa.
Five who were foolish, they slept, slept deep, and they saw that it was fine.
Wakati bwana harusi alifika,
When the bridegroom arrived,
maandiko anasema walianza kukimbia kwa wale werevu,
the Bible says they seek help from the wise ones,
kuwaambia mtusaidie na mafuta yenu.
asking them for help in the oil.
Na wale wengine waliwaambia haitatutosha, hii akiba tuliweka juu yetu,
And the wise one said, it won't be enough for both of us. The excess oil that we have, it was for us.
mwende mahali tulinunua na nyinyi mkanunue.
Go back to where we bought from and buy your own.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Hiyo siku bwana harusi akifika, utaanza kusema mimi nilikuwa kanisani hawakunifunza kama naweza simama kwa mlango kufungulia watu mlango.
And on that day, when the bridegroom came, you will say that I was in church and I was not told that I can stand on the door and open the door for people.
Hawako wanatangaza kama wanahitaji asha.
And they never declared that they needed an usher.
Hawako wananifunza kuhusu kutoa.
They never taught us about giving.
Nilikuwa nakula pesa zangu zote nikiwa na starehe.
I used to spend my money and enjoy.
Mungu sikuwa najua kama ilikuwa vibaya.
Lord, I didn't know that it was bad.
Hiyo kanisa hawako wanatufunza.
That church did not teach us.
Hawako wanajua kama kuimba ni ya maana.
They didn't tell us if it was important to sing.
Utamwambia Mungu mimi hawakuniambia kama wanahitaji waimbaji.
You will tell God that they didn't tell us they needed singers.
Ndio maana sikuwa naimba.
That's why I never sang.
Wapendwa, bwana harusi anakuja.
Brethren, the bridegroom is coming.
Na hautakuwa na excuse.
And you will have no excuse.
Maana wakati utamwambia baba sikujua,
Therefore, when you tell God, I did not know,
hiyo siku itakuwa ni kama vile tunaonaka TV.
it will be like a day when you watch the TV
Mara moja video itatokea, wanakuonyesha, wanamjua huyo mama.
and the video will be shown and be told that you know this woman.
Alikuwa anaongea ukikwazika.
And she used to speak and you were mad about it.
Alikuwa anaongea unasema anatuchosha na maneno.
And when she speaks, you say you're tired of our words.
Alikuwa anaongea anasema huyu mama kila siku akisimama kuhubiri mimi nasikiaka hata vibaya.
When she speaks, you say every time she starts to preach, I feel bad.
Maana anaongeaka tu kuhusu mimi.
She only talks about me.
Sijui utamwambia Bwana nini.
I don't know what you tell God.
Utamwambia baba nifungulie.
I don't know what you tell God, open.
Anakuambia sikujui.
No, he will say he don't know you.
Sikujui kabisa.
He will say, I don't know you.
Baba nilianza kuja kanisa kila Sunday.
God, I used to go to church every Sunday.
Anasema hapana, sikujui.
He will say that I do not know you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wewe uko kati ya wale watano werevu
Are you among the five wise ones?
ama uko kati ya wale watano wapumbavu?
Or are you among the five foolish ones?
Tangu ulipata wokovu unakusaidia na nini?
Since you became saved, how does it help you?
Ni nini unafanya na huo wokovu?
What are you doing with your salvation?
Ni nini unafanya na huo Roho wa Mungu ambaye alijazwa juu yako?
What is it that you're doing with the Holy Spirit that was given to you?
Ni nini unafanya na kile kipawa ambayo Mungu alikupatia?
What is it that you're doing with the gift that you're given by God?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God.
Ni wakati wa kutafakari.
It's time to think.
Ni wakati wa kutafakari.
It's time to meditate.
Kuna watu ukiwauliza hata hawana sababu
There are people, if you ask them, they have no excuse
ya kukuambia mimi sifanye kazi ya Mungu, sijui.
to tell you why they're not doing the work of God.
Anakuambiaka mimi sijui tu.
They just say, I don't know.
Wengine wanasema mimi nasikia aibu.
Others say, I'm shy.
Tasimama aje pale kwa mlango kufungulia watu mlango.
How will I stand at the door to open the door for people?
Tasimama aje kufanya kazi ya ushering.
How will I stand there and do ushering work?
Watu wataanza kuniangalia.
People will start looking at me.
Wengine wanasema mimi nasikia aibu.
Others say, I'm shy.
Taongelesha aje mtu kuhusu neno la Mungu?
How am I going to talk to people about the word of God?
Nikiongea na wao watanichukua aje?
If I talk to them, how will they see me?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuongea na watu ni kazi yako.
Speaking to God is your work.
Lakini kuwa convince
Lakini kuaminisha
ni kazi ya Bwana.
is the work of God.
Haleluya. Kuwaongelesha ni kazi yako, lakini kuwa convince
Talking to them is your job. Lakini kuaminisha
ni kazi ya Bwana.
is the work of God.
Wewe fanya kazi yako.
You do your job.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya brother Byamungu.
I thank God for Brother Byamungu.
Katika nchi tulikuja, kuna sheria ambayo hufai kutrespass.
In this country that we are in, there are laws that you cannot break.
Lakini ule roho wa Mungu ako ndani ya watu.
But the Spirit of God that liveth in the people,
Wakati roho wa Mungu ako ndani yako unawashwa washwa.
when you have the Holy Spirit in you, you feel, even if they say you should not do this, you feel the Holy Spirit burning in you.
Hata kama wanasema hii usifanye, unasikia mule ndani unawashwa washwa. Alisema hata kama tuko kazini, watu wanafaa kujua kama mimi ni Mkristo.
And he said, even if you are at work, people must know that I'm a Christian.
Nyinyi wenyewe mnashuhudia.
Even you guys know.
Mara ni wafanyakazi wa kazini, mara ni marafiki tulikuwa nao kwa kambi, mara ni huyu na huyu.
Either people at work, others the friends that we have in the camps, this person on the other,
Mafuta inaendelea kufanya kazi.
the anointing keeps working.
Mafuta inaendelea kufanya kazi.
The anointing keeps working.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama utamleta siku moja, anakuja kutembea, si kazi yako kumleta siku ya pili.
And if you bring the person one day, they come to here to visit. It's not your job to bring in the second person.
Roho wa Mungu atafanya kazi yake.
The Holy Spirit will do his part.
Wewe fanya kazi yako.
You do your part.
Roho wa Mungu atafanya kazi yake.
Leave the rest to the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God.
Tusikuwe Wakristo ambao tunakaa tu.
Let us not be Christians who just sit.
Haimpendezi Bwana.
It does not please God.
Wakati mtumishi wa Mungu Hezekia aligonjwa, maandiko anasema aligeukia ukuta.
When Ezekiel was sick, the Bible says he turned to the wall.
Wakati alikuwa anataka kukufa, aligeukia ukuta.
When he was about to die, he turned to the wall.
Akaanza kumkumbusha Bwana.
And he started reminding God.
Baba kumbuka.
God, remember.
Baba kumbuka.
God, remember.
Yesu kumbuka.
God, remember.
Haleluya.
Praise God.
Wewe siku ya leo ukiwa na shida,
You today, when you have a problem,
utamkumbusha Mungu kuhusu nini?
what would you remind God?
Haleluya.
Praise God.
Utamkumbusha Mungu kuhusu nini?
What is it that you will remind God?
Kuna wakati unagonjwa unasikia mwili ni mdhaifu kabisa.
Sometimes you get sick and you feel your body cannot move.
Kama unaombaka wana hawa unasikia unashindwa.
Even if you pray for 1 hour, at that time you're not able to.
Unaweza kuwa na neno hata moja fupi tu.
Do you have any word, short word,
Maombi fupi unaweza fanya kumkumbusha Bwana.
a short prayer that you can do to remind God?
Kumwambia Baba, hii wakati nimelala.
To tell God at this time I'm asleep.
Wanakwaya hawatoshi hapo mbele.
The singers are not enough.
Ningekuwa pale ninaimba.
I should have been there.
Kumwambia Bwana, huu wakati ambao ninaumwa niko katika hii kitanda.
To tell God that today I'm suffering in my bed.
Maandiko yanasema waliolala hawawezi kukutukuza.
The Bible says those who sleep cannot praise you.
Nahitaji kusimama niende nikakuabudu.
I need to be out here and go praise you.
Ikiwa wewe kuabudu ni shida,
If for you praising is a problem,
ikiwa wewe kuimba ni shida,
it's for you singing is an issue.
ikiwa wewe kuangalia wagonjwa ni shida,
It's for you going to visit sick is a problem.
ikiwa wewe kuvisit wale ambao wanalia ni shida,
It's for you going to see those who are suffering is a problem.
kutoa sadaka kwako ni shida, kuja kanisani ni kusukumwa.
Giving an offering is a problem. Coming to church, they have to push you.
Unapokuwa na shida,
When you have a problem,
utamkumbusha Bwana nini?
what would you remind God?
Haleluya.
Praise God.
Unapokuwa na mambo unaona kabisa hii iko mbele yangu, naona inanishinda,
When you're going through rough times,
utamkumbusha Bwana nini?
what is it that you will remind God?
Nataka tutafakari lile jambo.
I want you to think critically.
Maandiko yanasema kesheni,
The Bible says, thou shalt not sleep.
maana hatujue siku, hatujui saa.
For we don't know time, the hour. We don't know the hour.
Unaweza sema acha ningali nafikiria kwanza,
You might say, I might take my time to think about it.
hiyo mwezi itakuja,
That month will come.
naona ni kama atajiandikisha na mimi nikuwe usher.
And be like, no, I'll put myself, yeah, I'll register to be an usher.
Wakati unaendelea kufikiria, nataka ujue ya kuwa hatujue siku wala saa.
As the more time you take to think, I want you to know, we don't know the day or the time.
Huu wakati ambao tuko hapa, huu ndio wakati Mungu ametupatia.
The time that we have right now, that's the only time that God gave us.
Huu wakati tuko hapa tunaonana, ndio wakati ambao Mungu ametupatia.
Right now we are seeing each other. That's the time that God gave us.
Tunaweza kuondoka mahali hapa na upigiwe simu wakwambie Mama Micheline hayuko, baba amemchukua.
We might leave this place and you get a call. And you told Mommy, and Mommy Shelley is not there. God has taken her.
Utaanza kusema hapana, si alikuwa pale kanisani, alikuwa anahubiri.
And you'll start saying, no, I was with her in the church.
Itakuwa late, itakuwa nimeshaenda.
It will be too late. She'll be gone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu wakati niko hapa, Wakati ninaingia hapa kanisani, kama nitahubiri, nitahubiri, kama sitawahi hubiri tena.
The The time that she is here, and she's here coming to church, she'll preach as if she'll never preach again.
Kama ni kucheza, nitacheza, ni kama sitacheza tena.
If it's about dancing, she'll dance like she'll never dance before.
Kama ni kuabudu, nitanyenyekea na kumwabudu Bwana kama sitaabudu tena.
If it's about worshiping, she'll worship like she'll never did it before.
Kama ni kuonya mtu, nitamuonya bila kuogopa, maana hiyo kazi nilipewa na Bwana.
If it's to send a warning, I will send a warning like never before, because that's the job I was given by God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kesheni,
Thou shall not sleep,
maana hatujue siku wala saa.
for we don't know the day or the time.
Hawa watano wanawali werevu
And the five who are wise, they did believe that.
walitambua hayo, ndio walimwachia Roho Mtakatifu nafasi.
That's why they left, they gave the Holy Spirit the time.
Walimwambia sisi hatuwezi lolote.
They told the Holy Spirit, we cannot do anything.
Walimwambia hatuwezi endelea bila wewe, tunahitaji mwongozo wako, tunahitaji utuelekeze, tunahitaji utufunze, tunahitaji utufunulie ukweli wa neno la Bwana.
They said, we cannot proceed without you. We do need your guidance. We need you for you to guide us. Teach us. Reveal to us the truth about the Word of God.
Na wakati bwana harusi alifika, maandiko yanasema mlango ilifunguliwa na waliingia bila matatizo.
And when the bridegroom arrived, the Bible says the doors were open. And they came in without any struggle.
Neno ambalo tunaohubiri wapendwa, sio story, sio story wapendwa.
The word that you're preaching today is not a story. It's not a story.
Jehanamu iko, jehanamu iko.
Hell is real. Hell is real.
Jiulize, uteseke hapa duniani, uhangaike hapa duniani,
Ask yourself, suffering on earth, go through shit on earth,
na siku ya mwisho tena ukajipate katika hiyo moto.
and the last day, you find yourself in hell, burning.
Ni wakati wa kutafakari.
It's time to think critically.
Tusiwe kama wale wanawali watano wapumbavu.
I shall not be like the five who are foolish.
Wacha tuwe Wakristo ambao ni werevu.
Let us be Christians who are wise.
Wacha tuwe Wakristo ambao tunapofundishwa tusikie.
Let us be Christians who, when they're taught, they should listen.
Acha tuwe Wakristo ambao tutapea Roho Mtakatifu nafasi
Let us be Christians who give an opportunity to the Holy Spirit so he can help us.
aweze kutusaidia. Tusiwe Wakristo wa kutoa ile ushuhuda ya kitambo.
Let us not be Christians who give old testimonies.
Nilikuwa mwinjilisti, nilikuwaka mwimbaji mzuri, nilikuwa napiga vyombo vizuri, nilianza kwenda kutembelea wajane, nilikuwa naenda kutembelea yatima.
I used to be an evangelist. I used to be a great singer. I used to be a good instrumentalist. I used to go visit the widows. I used to visit the orphans.
Saa hii nini nakuzuia?
What are you doing right now?
Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana.
Praise God. Praise God.
Saa hii nini nakuzuia kufanya ile ulikuwa unafanya?
What is it that is holding you back from doing what you used to do?
Bwana harusi anakuja.
The bridegroom is arriving.
Uko pande gani?
Where you at?
Wewe mwenyewe uko na jibu.
You have the answer to that.
Neno ya asubuhi fupi ambayo tulipewa,
The short sermon that we heard in the morning,
alituongelesha kuhusu maombi.
the pastor spoke about prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nakumbuka tulipokuwa Afrika,
I do remember when we was in Africa,
kuna siku mama moja alikuja kanisani,
there was a time a woman came to church and she testified.
akakuja kutoa ushuhuda. Akasema, niliuliza ule jirani yangu,
And she said, I asked my neighbor,
huyu pastor anaimbaka asubuhi,
who the pastor that sings in the morning,
kanisa yake inakuwaka wapi?
where is his church?
Ule rafiki yake akamwambia, huyu ni huyu pastor Mkongo, kanisa yao inakuwaka kule Phase 3.
And the friend said, is the Congolese pastor. And the church is in phase 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakati tulikuwa Kenya,
When you were living in Kenya,
kila siku asubuhi tulikuwa naenda morning glory.
every morning we go for morning glory.
Na tunapotoka kwa nyumba,
When we live in the house,
pastor alikuwa anazoea kuimba.
the pastor usually sings.
Akitoka tu tunatoka tu ile mahali tulikuwa tunaishi kwa gorofa, tukishuka tu stairs tunatoka kwa gate.
We used to live upstairs, so when we leave the stairs, he used to sing as we go to church.
Anaanza kuimba.
He'll start singing.
Tunaenda, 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 akiwa anaimba, akiwa anaimba, akiwa anaimba.
And they will proceed to church on the way the pastor will be singing.
Kuna watu walikuwa wanamsikia akiimba.
And there are people who are listening to him.
Hata wakati tulikuja hapa,
Even when we came to the U.S.,
wale watoto wetu wa Kenya walituambia
our children in Kenya said,
kuna pastor alianzaka kuimba asubuhi, hatumsikiake tena.
the pastor used to sing in the morning, we don't hear him no more.
Na tuliambiwa anakuwaka kwa hii kanisa.
And we were told that he's in this church.
Ndio wakawaambia hayuko tena.
And they were told that he's no longer here.
Alikuwaka amesafiri.
He traveled.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tulikuwa naenda maombi morning glory.
We will go for the morning prayers.
Ikifika Thursday tulikuwa naenda ushirika ya jioni.
On Thursday, we'll have evening church.
Tukifika Saturday jioni tulikuwa wanakwaya tunakutanika.
Saturday evening, the choir will meet.
Asubuhi kabla ibada ianze Sunday,
Sunday morning before the service begins, we had a Bible studies.
tulikuwa na Bible study. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kanisa imejaa wale washirika wote ambao walikuwa wiki mzima,
And the church will be full of all the believers who were there during the week.
wote walikuwa pale.
All of them were available.
Na hakuna mtu alikuwa na gari.
And there was nobody who was driving.
Na hakuna mtu alikuwa na baiskeli.
And there was nobody with a bike.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God.
Wakati napoongea hata wewe dhamiri yako
When I'm speaking, let your conscience,
unajua wakati ulikuwa Afrika vile ulikuwa unamwabudu Bwana.
you know very well when you're in Africa how you were praising God.
Lakini saa hii hata uko katika nyumba yako, hata asubuhi hauombi 1 hour.
But now that you're in the U.S. in your house, even in the morning you can pray for 1 hour.
Alarm inalia ni saa ya kazi.
The alarm, when the alarm goes off, it's time to go to work.
Kuna baki 30 minutes niende nikaoge, nimalize mara moja nivae nguo, nitoke niende kazini.
There's only 30 minutes left to go take a shower. You finish, take a dress up, and go to work.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise God, church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana harusi anakuja.
The bridegroom is coming.
Mimi naongea tu.
I speak.
Roho yako ni shahidi.
Your heart is a witness.
Tulifika Marekani, tukapata nguo mingi za kila aina za kuvaa, tukajaza wardrobe, chakula imejaa, fridge iko pale, freezer iko pale.
When we arrived in the U.S., we have all types of clothes. Our wardrobes are full. Food is full in the refrigerator. The fridge is full. The freezer is full.
Hatutafunga tena, hatutaomba tena, ushirika hatutaenda tena, Bible study hatutaenda tena, vyombo sitacheza tena, kuimba sitaimba tena.
We can't fast no more. We can't pray no more. We can't go for service no more. We don't come to Bible studies no more. We can't play instruments no more. We can't sing no more.
Pastor na Mama Micheline ndio waliitwa,
The pastor and the wife are the ones who are called by God.
wao ndio watafanya hiyo kazi.
It's their job.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God.
Bwana harusi anakuja.
The bridegroom is coming.
Uko upande wa wale watano wapumbavu
Are you among the five who were foolish
ama uko upande wa wale werevu?
or the five virgins who are wise?
Kesheni mkaombe, maana hatujue siku wala saa.
I shall not sleep, pray, for you don't know the day. Yes. All the time.
Naomba tusimame.
Let's all stand on our feet.
Tunaposimama, najua roho yako iko na jibu
As we stand, I know your heart has the answer.
katika yale maneno yote naongea.
Everything that I said today,
Unajua upande ule uko.
you do know what side you belong.
Nataka uende mbele za Bwana.
I want you to go before God.
Inamisha kichwa chako chini.
Bow your head.
Nena na Bwana.
Talk to God.
Wewe unajua kile utamwambia.
You do know what to tell God.
Sitakwambia kile utamwambia, maana wewe unajua.
I will not tell you what to say. You know what to say.
Roho yako unajua.
Your heart speaks.
Kama bado unaendelea kutoa sadaka jinsi ulivyofunzwa tangu uliokoka,
If you still give as you used to give,
kama unaendelea kuwa mwaminifu na kumtolea Mungu sehemu ya 10,
if you're still faithful as you used to give on your tithe,
kama unajua hiyo pesa ni yeye ambaye yuko nakupatia,
if you do know that the money that you have is God who gave you,
wewe uko na jibu katika moyo wako.
you do have the answer to this question.
Nataka umwambie Bwana jambo.
I want you to tell God something.
Naomba waimbaji watupatie wimbo wa kutafakari.
I'll request the singers to give us a song.
Unapoomba katika roho yako, mwambie Mungu kile ambacho utamwambia,
As you pray within your heart, tell God whatever you want to tell him.
maana wewe ndio unajua kile utamwambia.
For you know what to tell him.
Umwambie Baba, niko hapa.
Tell God, I'm here.
Mfalme mwema mwaminifu, Baba wa huruma, nanyenyekea mbele zako Yesu. Nahitaji uweza wako Bwana,
Siku moja mavuno yataisha kabisa baada ya hayo kukuu.
uwepo wako Bwana.
Jua litasikika siku hiyo ya mwisho
Naona ya kuwa unahitaji msaada wa maombi.
If you do feel that you need assistance by prayers,
Kuna wakati roho yako inatamani kufanya kitu,
there are times that your heart wants to do something, but the body holds you back.
lakini mwili haiwezi. Unasikia ni kama unachoka.
You feel like you're tired.
Kuna wakati unachukua uamuzi kusema nitafanya hiki na hiki,
There are times you decide to do something,
lakini baadaye unasikia aibu.
but later on you feel shy.
Wakati unasikia uoga, wakati unasikia ni kama unachoka.
When you feel afraid, you feel like you're tired.
Ikiwa unahitaji msaada wa maombi ili Bwana akutie nguvu, karibu mahali hapa tuombe.
If you do need help so that God can strengthen you, please proceed forward.